Naitwa Amani Bariki aka Man Chuga. Wamezoea kuniita Man Chuga kwa sababu ni mtu ambaye nimetokea kaskazini, lakini nimezaliwa Dar es Salaam, lakini baba mama ni watu wa Kilimanjaro, na pia nimekaa Moshi, nimekaa ni nyumbani kabisa, lakini maisha yangu yote na fight na maisha yangu ni Dar es Salaam, na jina kwa maarufu sana Dar es Salaam wameweza kuita Man Chuga kutokana na kipaji changu cha boxing ambaye nawacheza mechi, nimecheza mechi 16, 17 na nimepoteza mechi 4, mbili za nje South Africa na nyingine Uingereza. Za hapa nimepoteza 2 kwa pointi, lakini sidhani kama kuna bondia ambaye naweza nikababaika naye kwamba nitashindwa kucheza naye. Marudiano huwa nakataa kataa sana, anajua moto wangu. Na pia ni bondia wa muda mrefu kidogo. Nikisema muda mrefu ni zile tunacheza ngumi hatulipwi, tunafurahia ngumi mradi tufike kwenye promo na watu kutuona. Sasa hivi ngumi zipo juu sana na tumetokea kwa mzee Ngumi Jiwe enzi zile na tunaanza udogoni, mzee wetu kama unamjua mzee Ngumi Jiwe, mzee ametupa mazoezi mengi sana kipindi hicho mpaka na kutupandisha kwenye ringi za kamba mpaka na mwisho wao tuja kuonekana tunacheza ringi za juu na mpaka kuitwa Man Chuga. Nimefurahi, nimecheza mechi za nje, nimeona changamoto zake, lakini bado hatujafika zile ndoto ambazo tunazihitaji kwa sababu bado watu hawajatuona kwenye mechi kama tunazipigania mechi za Azam na zingine na kwenye mitandao kama hivi natufuata media. Nadhani hizi ndio nafasi zake, lakini mimi ni bondia kilo 60 ambaye nahitaji mtu wote Tanzania kwenye kilo zangu huwa napita nao. Si mabondia asilimia nyingi kwamba hatuna wengi, hatuna sehemu za biashara, tunategemea ngumi. Ila kwa mimi harakati zangu niko stendi, mambo ya stendi, natafuta riziki zenu, lakini natamani kufika ndoto yangu niingie gym, lakini ndoto yangu iko fulani. Sio kwamba mambo ya stendi natafuta riziki, nadhani Mbezi. Kwa hiyo tunatafuta riziki, sasa tunaingia mazoezini. Changamoto sisi nataka wadhamini wajitokeze, watudhamini, tushikilie kitu kinachoitwa box, kwa sababu box ndio maisha yetu. Hatuna kazi zingine za kufanya, lakini sasa hatupati masponsa kutusimamia.
Na kupitia ngumi labda na hayo mapambano uliocheza, kuna mkanda wote uliowahi kushinda labda?
Kwa Tanzania hapa sijawahi kugombania mkanda, ila niligombania mkanda South Africa.
Na matokeo yalikuwaje?
Matokeo nilipoteza kwa point raundi 12.
Ulicheza na nani South Africa?
Na Lusanda Komanis alikuwa namba 1 South Africa.
Na unauonaje mchezo wa ngumi sasa toka kipindi kile mnaanza na sasa hivi ulipofikia? Kuna unaonyesha kwamba inaweza ikawa ukaja mchezo ukaokoa vijana wengi ambao wako mtaani, au ndio tunakwenda baadaye unazima?
Ngumi asilimia nyingi, mchezo wa ngumi umeinua vijana. Kuna wengine wanajitambua sana kwenye boksi, wanakuwa wengine wametoka kwenye boksi, na kuna wengine wanatoka mtaani wanakuja kama hivi, naona timu inafanya mazoezi na ndoto ya kuingia kwenye boksi, na wengi wanatoka sababu ni kitu ambaye wamefocus, na wengine wanasema kwamba sitaki tena uhuni, wengine wako unajua kuna vipaji vingi, vipaji vipo hapa kwa mjini, na vipaji vipo sehemu nyingi, na sasa hivi ngumi zipo juu, Kwa hiyo mimi nadhani vipaji vingi vinatokea kwenye mchezo wa boksi na uhalifu umepungua sana.
Na shida ni nini? Kwa mfano mchezo wa ngumi unaweza bondia ukacheza leo ukakata mwezi mzima au miezi miwili hujapata pambano. Tatizo linakuwa ni nini hasa?
Sio miezi miwili, inaweza hata miaka miwili, hata mwaka.
Du.
Kwa sababu wadhamini mabondia tuko wengi sana Tanzania. Kwa hiyo mpaka wadhamini waje kutuona, nadhani ni jitihada zetu. Na jitihada tunazo, lakini najua mechi zipo. Kwa sababu tunafanya mazoezi muda wote, najua mechi zipo zinaendelea kuwepo. Kubwa sisi ni kuwa mazoezi muda wote, kufanya mazoezi, kuwa fiti. Basi mimi nadhani fight zipo nyingi.
Na wewe kama bondia sasa ambaye una muda kidogo kwenye ngumi, una mkakati gani labda au una lengo lako hasa katika mchezo wa ngumi ni nini?
Lengo langu kwenye mchezo wa ngumi ni kubadilisha maisha. Ngumi ni kama kazi. Yaani kwa ufupi ngumi ni kazi, sio kama ni kazi. Lakini asilimia nyingi wanaweza kana wanachukulia ngumi ni mchezo tu, lakini ngumi ukikuwa una focus kwenye ngumi na watu wakaonekana, ngumi ni kazi kama kazi nyingine. Na focus yangu mimi nifike mbali kupitia kipaji na maisha, familia, nyumba, magari na biashara, ngumi. Focus kwenye ngumi, kujitambua. Mimi nadhani ngumi ni mchezo wa wazi, watu wanakuona kitu unachokifanya kizuri katika box.
Na bondia gani mkubwa Tanzania mwenye jina ambaye unatamani siku moja upate pambano, yani ukutane naye ulingoni?
Bondia gani mkubwa? Nikwambia bondia gani mkubwa? Mabondia wakubwa wako wengi. Ni Ibrahim Class.
Eh? Ah.
Ibrahim Class kwa sababu kwenye kilo zetu yeye ndio namba 1.
Ah.
Kwa mimi nipo namba 6. Kwa mimi najua Ibrahim Class, mimi ndo ndoto yangu niwe king Tanzania.
Eh. Okay. Nyinyi mnacheza kilo uzito wa kilo ngapi?
Kilo 60 59.
Ah. Mpango mzima.
Naitwa Amani Bariki aka Manchuga, aka Manchuga Sura Solo. Unaangalia MTV Mpango Mzima.